Siku nyingine nzuri, mpenzi mtazamaji, kipindi chako cha Soka Chap Chap kinarejea hewani. Kama ambavyo umesikia, michezo imeruhusiwa kurejea hapa nchini, na tutaanza na habari inamhusu Rais John Pombe Magufuli. Rais John Pombe Magufuli ametangaza rasmi kurejea kwa michezo kuanzia Juni Mosi, hali ambayo imezua mjadala mkubwa kwa wanamichezo wakijadili mambo mbalimbali kuhusiana na kauli yake hiyo. Mara tu baada ya Rais Magufuli kutangaza kurejea kwa michezo mjini Dodoma leo, watu mbalimbali ambao wanahusiana na michezo katika makundi mbalimbali ya WhatsApp, Instagram, Facebook wamekuwa wakijadili kuhusiana na hali hiyo na nini kifanyike katika masuala mbalimbali likiwepo swala la mashabiki pamoja na swala la usalama wa afya. Baadhi wamekuwa wakishauri wataalamu wa afya kushirikishwa katika sehemu mbalimbali ikiwemo katika timu. Mfano, timu moja kupewa mtaalamu kuhakikisha masuala ya afya yanafuatwa kwa utaratibu ambao uko sahihi ili kuhakikisha kauli yake inakwenda vizuri na mambo yanakwenda vizuri, huku ligi ikimalizika kukiwa hakuna maambukizi ya ziada, kwa sababu imetangazwa Tanzania kwa sasa maambukizi yamekuwa yakipungua kwa kasi kubwa na hali inaonekana kutulia kwa kiasi fulani. Pamoja na maoni hayo ya wanamichezo, kumekuwa kuna faraja kubwa kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu, huku kukiwa kuna ubishi kama Simba ambao ni vinara wa ligi hiyo wapewe kombe lao moja kwa moja au ligi hiyo icheze kukamilisha mwisho kabisa ili kuwa kuna uhakika aliyechukua kombe hilo amecheza hadi mechi ya 38 ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Stori yetu ya pili bado kidogo inahusiana na Rais John Pombe Magufuli kutokana na uamuzi wake huu unaookoa wachezaji wanne wa Simba ambao walisafiri hadi katika nchi zao kipindi ambacho michezo ikiwemo Ligi Kuu Tanzania Bara kusimamishwa. Wachezaji hao wanne ni Meddie Kagere raia wa Rwanda, Al-Sharaf Shiboub kutoka Sudan, Francis Kahata wa Kenya pamoja na Clatous Chama wa Zambia ambao sasa wanafaidika na uamuzi wa Rais Magufuli kurejesha michezo, lakini pia Tanzania kutokuwa na karantini ya siku 14 baada ya Rais Magufuli kusema watakaorejea au wageni watakaoingia wapimwe joto na siku kaa siku 14. Kutokana na hali hiyo sasa Chama pamoja na Kagere na wenzake watakuwa na nafasi ya kurejea moja kwa moja na kuungana na wenzao kama watakuwa wako vizuri baada ya kupimwa joto na kuanza mazoezi pamoja na wenzao. Mwanzo kulikuwa kuna hofu kwamba baada ya kurejea nchini watalazimika kukaa siku 14 karantini wakisubiri kuangaliwa afya yao. Hali hiyo inaifanya sasa Simba kuwa na uhakika wa kuwapata wachezaji wao kwa wakati mwafaka kujiandaa kukamilisha mechi 10 za Ligi Kuu Tanzania Bara ambazo wamebakiza, na kama watafanikiwa kushinda mechi 5 tu mfululizo, basi watakuwa wamejihakikishia kuwa mabingwa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mara ya 3 mfululizo. Habari yetu ya mwisho inamhusu kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael ambaye yuko nchini Ubelgiji. Eymael amezungumza na Soka Chap Chap na kusema amefurahishwa na uamuzi wa kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini atalazimika kubaki nchini Ubelgiji kwa muda akisubiri ndege ambazo zitaanza kusafiri kuja nchini. Eymael amesema ameshindwa kuondoka mapema toka wiki moja iliyopita, lakini hata baada ya kusikia taarifa hizo za kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara bado atalazimika kusubiri nchini kwao kwa sababu hakuna ndege inaondoka huko kuja Tanzania. Amesema pamoja na kufanya hivyo, amewasiliana na watu ambao watakuwa hapa kwenye benchi la ufundi ambao wataanza program taratibu kuanzia wachezaji pamoja na makocha wake wasaidizi ambao watafanya kwa pamoja wakianza kuiunganisha timu hadi hapo ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo imepewa ruhusa na Rais John Pombe Magufuli kurejea kuanzia Juni Mosi ili wajiandae na kuwa fiti. Eymael pia ametoa ushauri akisema wanaamini wiki mbili zitatosha kwa maandalizi na anaamini ndani ya wiki hizo mbili watakuwa tayari katika wiki hizo mbili watakuwa tayari kurejea katika mapambano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Yanga ikiwa timu ambayo ina mechi nyingi zaidi kwa kuwa na mechi 11 mkononi ikishika nafasi ya tatu. Baada ya stori zetu hizo tatu, sasa huu ndio mwisho wa Soka Chap Chap. Mpaka wakati mwingine tena, Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Sale Ali Jembe, ambaye naendelea kukusisitiza kuchukua tahadhari kuhusiana na COVID-19, kuwa ugonjwa huu upo. Endelea kuchukua tahadhari na kufuata ushauri wa wataalamu, wanasema nini kifanyike. Mpaka wakati mwingine tena, mambo chap chap.
Magazeti ya Sport Extra na Champion yanakujia na zawadi kabambe ya mwaka mpya na Pasaka. Wanakuletea zawadi ya gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Unasema mwaka mpya ni mgumu? Awe. Sikia hii, ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya utakayoweza kuitumia kama taxi au Uber, na pia unaweza kujishindia zawadi ya simu ya kisasa. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers zilizopo Sinza Mori, Dar es Salaam, kwa njia yoyote uwezavyo. Kila wiki itachezeshwa draw na kutolewa zawadi kwa washindi, na mwisho wa shindano hili msomaji mmoja atajishindia gari mpya aina ya Toyota Fan Cargo. Kwa habari za kina za kimichezo na burudani, magazeti ya Sport Extra na Champion ndiyo baba lao. Endelea kuyanunua na ujishindie gari.